Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ni Jumapili ya Novemba 11, nikukaribisha katika uchambuzi wa magazeti. Kama ilivyo ada, ninakupitisha katika magazeti yanayochapishwa na kampuni ya MCL. Kukufanyia kazi hiyo utakuwa nami Elizabeth Edward. Tunaanza na gazeti la Mwananchi ambako habari kubwa ni kuhusiana na Rais Magufuli amefanya ukaguzi jana, alikagua magari ya jeshi, yani ikiwa ni tayari endapo wafanyabiashara watashindwa kununua korosho mpaka kufikia kesho saa 10 jioni, yale magari ya jeshi yataenda kuzichukua, ambayo itakuwa serikali imezinunua zile korosho. Kwa tunaona kwamba amekagua na kuonyesha kwamba serikali iko tayari kwa ajili ya kununua zile korosho. Vile vile kuna habari tumefanya uchambuzi katika Mwananchi ya mambo yaliyojiri katika bunge. Unajua kwamba wiki iliyopita kwa bungeni kuna mambo mengi ambayo yalijiri kuhusiana na masuala ya biashara, vitu vingi vilivyojiri tumefanyia uchambuzi, tunavyo kwenye gazeti la Mwananchi. Tunayo pia taarifa kuhusiana na wanafunzi wawili kule Mara ambao wamejikuta wamefukuzwa nyumbani kwa sababu ya kupata ujauzito. Habari kwa kina tunao katika gazeti la Mwananchi, wameelezea yaliyowakuta mpaka kufikia hatua ya ku. Katika kijarida cha Johari kama ilivyoada, mambo ni mazuri, masuala ya mitindo, urembo, mambo mengi yanayogusa wanawake na jamii nzima. Kuna makala kuhusiana na utafiti umefanyika inaonyesha kwamba wanawake ambao wanalea watoto peke yao wameongezeka duniani. Tunasema kwamba single mothers. Kwa hiyo kwamba single mothers wameongezeka. Habari hiyo kwa kina na makala hiyo ipo katika gazeti la Mwananchi. Tukitoka upande wa Mwananchi tunaelekea kwenye gazeti la Thecitizen. Habari kubwa nao ni kuhusiana vile vile na swala la magari ambayo yameandaliwa ya jeshi kuhusu issue ya korosho. Endapo wafanyabiashara watashindwa kununua, serikali imekuwa imejiandaa, iko tayari. Chama cha wafanyabiashara nao wameishauri serikali kuhusiana na swala la kuwatolea maneno makali ama ku expose investors mbele za watu, ina kama inawarudisha nyuma hivyo wawekezaji. Kwa hiyo wameshauri namna ya serikali inaweza kuongea na wawekezaji ili isiwatishe hata waliokopo nje wakahisi labda Tanzania sio sehemu nzuri kwa ajili ya uwekezaji. Tuna taarifa vile vile kuhusiana na serikali imekuja na imefafanua tamko lilotolewa na Marekani kuhusu swala la ukandamizaji wa haki za binadamu na uhuru wa vyombo vya habari kwa Tanzania. Serikali imezungumza, imesema nini? Kama nakala yako ya gazeti la Thecitizen kupata habari hiyo. Tuje kwenye upande wa michezo nako tuko vizuri, tuna gazeti la Mwanaspoti, gazeti linaloandikwa na waandishi waliobobea katika upande wa michezo. Tunaambiwa kwamba Mo amewakusanya vigogo huko Simba. Wanajadili mazito. Mazito yepi? Yapo kwenye Mwanaspoti. Waliojadili Mo na vigogo. Tunajua kwamba kigogo huyu wa Simba alipotea, amerudi sasa, mambo yameanza kuwa mazuri Simba amekusanya vigogo, wamejadili kwa kina kuhusu mustakabali wa timu hiyo. Vile vile tunaambiwa Chilo amtibulia Mkongo, kamtibuliaje? Tunayo kwenye gazeti la Mwanaspoti. Ukipata nakala yako utakutana na hii habari kwa kina jinsi Chilo alivyomtibulia huyo Mkongo. Upande wa kimataifa kama kawaida, Manchester Derby moto utawaka leo. Kujua matokeo yake na mambo mengi ambayo wachambuzi wameyajadili kabla ya kufikia mechi hiyo, kama gazeti lako la Mwanaspoti. Mpaka kufikia hapa tumefika mwisho wa uchambuzi wa magazeti na nahitimisha hapa, lakini pitia katika meza mbalimbali za magazeti upate nakala ya magazeti haya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti, na vile vile utembelee mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter, na usubscribe YouTube channel yetu MCL Digital. Mpaka wakati mwingine, ni mimi Elizabeth Edward.